Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mzazi mwenzake na Harmonize ambaye ni Mama Zuu au tunaweza tukamuita Chantel. Official Chantel ndo jina ambalo analitumia huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye anaitwa Chantel. Kwa hiyo ukitaka kumsearch kwenye Instagram yake anatumia jina la official Chantel. Mwanadada huyu bwana tunafahamu ni amezaa na Harmonize na mtoto wao anaitwa Zuu, nadhani tunamjua vizuri. Sasa ni moja kati ya mwanamke ambaye anaonekana yeye waga hapendi kujihusisha sana kwenye mambo ya mahusiano ya Harmonize. Lakini tunakumbuka kipindi kile ambapo KAJALA yupo na Harmonize walimchukua mtoto wa Harmonize ambaye ni Zuu, ambaye huyo Harmonize amezaa na huyo mwanamke. Huyo mtoto akaenda naye Zanzibar. Walipofika kule Zanzibar, huyu mama alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba KAJALA pamoja na Harmonize wamemchukua mtoto wakati mtoto anaumwa na dawa bado zipo nyumbani. Mtoto anatakiwa ameze dawa, lakini wao wamemkatalia huko. Na lawama za huyu mwanamke zilienda sana kwa KAJALA, kwamba KAJALA bwana ndo mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akafili ule uchungu kwamba mtoto huyu anaumwa, kwa nini simruhusu aende nyumbani akameze dawa? Kwa hiyo akasema kwamba KAJALA ni mwanamke wa aina gani? KAJALA ni mwanamke ambaye hana huruma. KAJALA ni mwanamke ambaye kwa namna moja au nyingine anamtesa mtoto wa huyu mwanadada Chantel ambaye kampata na Harmonize. Lakini kwa baadaye ilikuja tu kusemekana kwamba kumbe zilikuwa tu ni janja janja, huyu mwanamke hakuwa anapenda kumuona mtoto wake sasa hivi anaanza kulelewa, kubebwa bebwa na mama wengine wakati yeye bado yupo. Kwa hiyo zilikuwa ni story tu ambazo zilitokea kipindi kile. Mtoto waliporudi huku Dar es Salaam, mtoto akaenda kwa mamake na vitu vingine vikaendelea. Kwa KAJALA alionyesha mapenzi makubwa sana kwa yule mtoto, alikuwa anambeba naenda naye shopping, akifika kule hata kama shopping ilikuwa ni ya KAJALA, lakini hawezi kununua nguo zake tu KAJALA, yule mtoto yuko pale wakarudi nyumbani, lazima naye atamchukulia pia nguo. Unaona bwana, Harmonize pia alikuwa anajivunia sana hicho kitu kwamba KAJALA ni mwanamke mwenye roho safi. Sasa huyu mwanamke bwana, kwa sasa hivi tena tunafahamu tetesi zilizopo ni kwamba KAJALA karudiana na Harmonize. So huyu mwanamke naye bwana akaweza kuibuka na kusema kwamba mjinga mpe cheo, kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza ni kwamba why ameandika hii kauli kwamba mjinga mpe cheo. Mjinga mpe cheo. Why ameandika hii kauli? Kwa nini? Kuna nini kinachoendelea kati yake na Harmonize? Au ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na KAJALA? Sasa mimi nataka tu nikusogeze kwenye comment za watu wanasema nini baada ya huyu mwanamke kuwa ameandika hivi. Huyu akaja akasema kwamba nafikiri anawatukana KAJALA na Harmonize kuzaa na star. Anasema hasa Harmonize na Diamond Platnumz we. Anasema moyo ununulie barakoa mapema kabisa. So huyu hapa anasema kwamba mimi nafikiri huyu Chantel anamtukana Harmonize pamoja na KAJALA. Na anasema kwamba kuzaa na star inatakiwa moyo wako ununulie barakoa mapema, sababu kuna mahangaiko, kuna vituko vya hapa na pale, kuna shida ambazo utapitia. Na watu wanasema kwamba kwa nini Harmonize asinge tu muoa huyu mwanamke ambaye kazaa naye, kwa sababu wale wengine wote tunaona anakuwa nao katika mahusiano lakini hawampatii mtoto, ila huyu mwanamke ambaye alikuwa si official na wala hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Harmonize anadate na huyu mwanamke, tulikuja tu kuona mtoto. So watu wanasema kwamba huyu mwanamke ametulia, ni mwanamke ambaye hana shida, mwanamke ambaye hana shobo shobo sana mitandaoni, ni mtu ambaye anaonekana na maisha yake. Lakini juzi kati hapa tuliweza kumuona mdada huyu aliweza kuingia katika mahusiano na Msizwa ambaye ni shemeji yake Diamond Platnumz aliyekuwa mume wa Esma Platnumz. Msizwa bwana ndo alikuwa naye katika mahusiano, na picha, video tofauti tofauti zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha hawa watu wawili wakiwa katika mahaba mazito. Ni jambo ambalo kwa kweli halikuwa tetesi bali lilikuwa ni la live kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nyie, kwa sababu kwamba du, mambo ya ukewenza hayo, Sasa kwamba umezaa na mtoto lakini wapi hata mkokoteni haujanunuliwa nyie. Anasema wanawake tunazidiana utundu ujue, kama mimi nilivyowazidi wenzangu nikaolewa mimi. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema official Chantel kaweza kuzaa na mtoto lakini hata mkokoteni hata baskeli hajanunuliwa. Anasema kwamba wanawake wanazidiana utundu. So naye anajiproud kwamba na yeye bwana walikuwepo wengi sana ambao walikuwa na date na bwana wake, lakini yeye akawazidi utundu akaolewa yeye. Mwingine akaja akasema kwamba unacheka wakati mwenzako anaumia. Alikaa kimya, kaona KAJALA karudi kaanza vijembe kama mdegereki. Unaona bwana kwamba mdada huyu bwana mwanzo alikaa kimya, lakini kwa sasa hivi baada ya kumuona KAJALA Masanja karudi kwa Harmonize ameanza vijembe vya hapa na pale. Huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo yeye hajawahi kumpa kiwewe ndugu yangu Konde. Anasema kwamba kaweka ziko kwa mademu wengine. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nimechapia tena jamani. Anasema kaweka ziko manake kiwewe wanampa mademu wengine, yeye kama hayumo ni huzuni kwa kweli. Unaona kwamba Harmonize kapewa kiwewe na mademu wengine, yeye licha ya kuzaa na nini, lakini bado Harmonize hamuoni kwa jicho la pili. Mwingine anasema kwamba huyu naye sanamu la Michelini kafufukia wapi jamani? Kwa sababu kwamba mimi naona hapa kuna diko linapikwa na Watanzania tulivyo walafi, wanazidi kulitia viungo mpaka likiiva kazi ipo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kweli wajinga ndio wapatao. Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitokata pita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.